Wewe unaweza ukawawakilisha wenzio. Sasa labda sijui wewe kwa upande wako umepokeaje ugeni huu?
Kwanza mimi kama Bigi nashukuru sana ndugu zangu, mmeonyesha upendo, mmeonyesha ushirikiano, umeona, yaani mmeonyesha maana sports, kwa sababu mpira sio uadui, umeona. Lakini kuna kitu kimoja nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa Yanga au watu wa Simba, unajua tunapokuwepo kwenye makundi humu tunatakiwa tuwe na upendo wa kweli, tupendane kweli, kwa sababu kama tukio la ndugu yangu hapo lilomtokea, kwanza nampa pole sana, lakini ukilifuatilia tafsiri kwa sisi intelligence, yani kwa haraka haraka, inawezekana tukio limefanyika ndani humu ya sisi wenyewe. Kwa hiyo sipendi kuhukumu, ila mimi kwa muono wangu haraka haraka, hilo mlifanyie kazi na tuwe na upendo wa kweli. Yote kwa yote, nimewakaribisha Chalinze, karibuni sana na nimewapokea na nashukuru sana kwa upendo wenu. Umeona. Kwa hiyo sina cha kuongea zaidi ya kutoa shukrani, ni hayo tu basi.
Maki. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kufika safari salama kuja kumwona ndugu yetu Bigi. Unajua kama tunavyosema mpira si uhasama, mpira si uadui. Mtu kama Bigi au hata kama mimi au Daudi au Jimmy yoyote anapotokea na matatizo inapaswa tuwajibike. Kiukweli tumewajibika. Kingine nije kwa ndugu yangu Kigelegele. Mimi nataka nitoe thamani yangu ambayo inapatikana kwa Kigelegele. Mimi nawashukuru sana wadau ambao mliomchangia ndugu yangu Kigelegele. Nashukuru sana sababu unajua mtu ukizungumza kusema bwana binadamu wenzako bwana tatizo fulani, yeye unachukulia kama ile masiala. Sababu mimi ambaye ni muuguzi wa mgonjwa kwamba nimemuona matatizo yake ni yapi ambayo alijitokeza. Sababu bwana kwamba mngemuona siku ambayo alikuja nyumbani kwangu mimi kunigongea usiku. Na mimi nasema kwa sababu ya jina nalo limempa fadhila nzuri. Amepakiwa na bodaboda, ameletwa mpaka nyumbani kwangu mimi usiku, milango kama kwenye saa 5. Ananigongea mpaka mke wangu anamuuliza, "Vipi?" Anambia bwana Baba Tunu anagonga, kwa sababu sisi tunaheshimiana. Tukifika nyumbani tunaitana Baba Tunu, Baba Musaina. Baba Mu, bwana kuna moja kuna na matatizo kutoka nje. Itabidi nikatoa kweli ndugu yangu nilipomuona jinsi hali yake. Yaani mpaka mwenyewe yani nilichanganyikiwa, yani nilipagawa kabisa kiasi kwamba nini tena hichi kilo msimu ndugu yangu, yani nilichanganyikiwa. Kiukweli ndugu yangu ametibiwa. Kikubwa kingine niwaambie, nashukuru sana, samani kwa kutotaja. Naomba mnilie radhi. Sababu ujue Mungu anasemaje unapotaja jambo ambalo lenye heri, hata Mwenyezi Mungu anafungulia milango ya riziki, milango yote ambayo ipo ndani ya haki ambayo uloitaja. Mimi nashukuru sana Mpenja TV. Samahani kwa hilo, nimeongea kwa sababu kutokana lazima nizungumze, kwa sababu nilimpigia simu nani Baraka Mpenja. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu mimi ni heri niongee tu ukweli ili Mungu aone thamani yangu ipi ndani ya upendo wangu wa leo, siku ambayo ya Valentine Day, kwamba Mpenja akauliza niambie matibabu ni kiasi gani. Mimi nikamwambia hapa ndo tupo kwenye lango la mapokezi, sijajua kiasi gani kiwango ambacho kinachohitajika. Mpenja akajitolea, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu akajitolea 34,000 katuma. Nikamwambia ndugu yangu, umeona hii Mpenja ametuma, mimi mfukoni wallahi na hapa na 2,000 ambayo nilikuwa naye mfukoni. Mpenja akatuma 34,000, nikaenda kutoa 30,000. Kweli katika matibabu tulienda naye matibabu tukatumia kiasi kama 22,000. Basi ndugu yangu akawa kwenye hali hii, wote upendo, wote ni upendo. Umeelewa? Huu wote upendo. Na washukuru sana waandishi wa habari. Mimi nasema bila waandishi wa habari, sawa, bila ya Azam TV, bila ya Azam kututambulisha sisi huyu ni Bigi nani, Mark ni nani, Jimmy ni nani, Frank ni nani, Daudi ni nani, Kigelegele ni nani, tusingejulikana hivi. Lakini nawashukuru sana wote hao waandishi wa habari wote nawashukuru. Kiukweli Mpenja alitusaidia akatupa kiasi, basi nikamtibia ndugu yangu tukapata huduma ya kwanza. Baada hapo kweli Mpenja akaja nyumbani tukazungumza nao, mimi nikatoa namba za simu. Kweli kiukweli kiuhalisia nikawa natumiwa na watu hela na mwenyewe niko naye kwa sababu mgonjwa namuuguza.
Siku ya pili yake akaenda akapima x-ray. Katika majibu ya x-ray maana tulianzia kuanzia mida saa 1 asubuhi mpaka saa 8.
Fupisha kidogo.
Yaani ile
Fupisha kidogo. Fupisha kidogo. Yaani endelea huku unaifupisha.
Paka saa 8 pale akapima x-ray akaonekana kwamba yani hana matatizo aina yote, baba kuna mfupa baba umecrack hamna. Ila kifua tu kama kimembana, kwa hiyo akapewa dawa ambayo ya kutibu, ila akaambiwa kwamba akae muda mwezi huu mmoja asipige kigelegele wala asifanye kazi ngumu. Kikweli nashukuru sana ndugu zangu mliotoa mchango wa kigelegele, nashukuru sana. Nashukuru sana vile vile, nashukuru sana waandishi wa habari wote mliokuwepo hapa, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishieni kwa kila jambo lilokuwa heri, akutangulieni. Kikweli nashukuru sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Asanteni sana.
Mwakilishi wa Bigi, katibu wa tawi la